Huyo anakuja anang'ang'ania kunilalia kifuani, huyo naye anakuja anataka kama vile kunilalia kifuani, na huyo anataka kuja. Kwa hiyo wakaanza tena, wakaona kama vile wanavutana pale, wanavutana, yani zile maiti zikawa tena zinavutana, yani kama vile kakawa ka mchezo fulani hivi ambako mimi sijui kinachofanyika ni nini, yani nimeshangaa tu hivi.
Okay. Eh. Okay.
Umeona? As ile maiti moja ndio ikaja ikafanyaje?
Mm.
Nikaona kama vile wengine wamelelengeta hivi, ikaja ikanilalia kabisa kifuani. Sasa ilivyonilalia kwenye kifua hivi, si nikabinuka hivi, nilikuwa nimekaa juu ya kaburi.
Eh. Eh.
Ilivyonilalia kwa nguvu nikabinuka hivi, nikabinuka moja kwa moja mpaka kwenye kaburi hivi, nikabinua miguu juu hivi.
Eh.
Huo muda sasa huku niko mtupu kabisa, suruali iko hapo hivi.
Eh.
Umeona?
Okay.
Sasa nilivyokuja kubinuka hivi, sababu alinilalia ile kwa kama vile kwa kuforce, umeona, kwa nguvu.
Mm. Sawa. Mm.
Sasa ile ilivyonilalia kwa nguvu hivi, nikabinuka naye sasa. Sasa nimekaa juu ya kaburi hivi, nikabinuka mpaka nikadondoka huko.
Ah.
Ile nakuja kuinuka hivi sasa, sioni mtu.
Mm. Eh.
Umeona?
Aha.
Sasa nikasema hapa nikaangalia suruali yangu ipo.
Mm.
Sikujiamini bana, hivi hivi ninachokiona ni kweli? Ikabidi tena nifanyeje sasa?
Eh.
Umeona?
Mm.
Nikasema hivi kweli kuna usalama kweli?
Mhm.
Ikabidi nichungulieko bana. Umeona?
Sawa.
Kaangaliako iko. Nikawa nasema kumbe mzima bana.
Okay.
Naona? Yaani nilijua labda kwamba labda uchi wangu umekatwa labda na kisu, sasa wameondoka na kuondoka. Umeona? Kwa nilivyobinuka vile ni kama vile kaufahamu fulani hivi nilivyobinuka nikawa sina, sasa nakuja kustuka hivi kuinuka sioni mtu.
Ah, sawa. Eh.
Umeona?
Okay.
Nikachukua ile suruali nikaivaa.
Mm.
Nikakaa, nikakaa, nikakaa mpaka kukakucha.
Mm. Eh.
Kulivyokucha pale pale makaburini kulikuwa na mlimwembe likubwa sana.
Eh.
Umeona? Lile limwembe lilivyo likubwa, huo mchana.
Mm.
Sawa?
Mm.
Huo mchana nikaenda nikafanyaje?
Mm.
Nikaenda nikapanda kwenye hilo limwembe kwanza.
Eh.
Nilipoenda kupanda kwenye hilo limwembe, nikasema nitulie humu.
Muda gani huo?
Sasa kumesha kucha sasa asubuhi.
Ah, asubuhi. Eh.
Umeona? Nikawa nahisi labda sasa watu watapita, labda wanaweza wakafanyaje? Wakaniona.
Kwani hizo siku zote ile mtu wako alikwambia mpaka siku 3 ziishe, sio urudi kwake ikiisha siku?
Umeona? Hapana, aliniambia mpaka siku tatu ziishe. Na hizo siku tatu zikiisha ndio ufanyeje?
Eh.
Uje unipe jibu sasa.
Ah, sawa sawa.
Umeona? Sasa ile mchana pale makaburini kulikuwa na limwembe likubwa.
Eh.
Umeona?
Mm.
Asi, nikawa nimeenda nikapanda mle. Ilipofika tena usiku, nikaenda nikafanyaje?
Mm.
Nikakaa tena kwenye ile kaburi.
Kula.
Kula.
Mm.
Yaani brother, mimi hata kula nilikuwa hata sifikirii, hata na njaa. Mimi naona kawaida tu. Yaani hata njaa sisikii.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Sijui labda ile, yaani sijui nilikuwa na nini.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Asi, siku ya pili usiku nikaenda sasa nikakaa tena kwenye ile kaburi.
Okay.
Nimekaa kwenye ile kaburi, nimekaa. Nimekaa mpaka ikafika kwenye saa 8 hivi nakimbilia saa 9 hivi usiku.
Mm. Mm.
Nimekaa pale, mara kushtukizia zikaja fisi hizo mbili.
2. Mm.
Fisi kama fisi kabisa.
Okay.
Zikaja fisi mbili zote jike.
Mm.
Umeona? Zote jike.
Okay.
Zikafika mpaka pale zikanifuata tu kabisa. Yaani zilitoka huku zimetangulizana kabisa. Zikanifuata kabisa hivi mpaka pale nimekaa.
Okay.
Zikaanza kuwa zinaninusanusa hivi. Yaani kama vile ninanukia vitu, sijui vitu gani, sijui vinaninusanusa hivi.
Ah, sawa. Mm.
Yaani mjomba hapo natamani kufa, natamani sijui nikimbie, na kukimbia sasa siwezi, naona kwamba labda mzee huyu tena huku nitaharibu kama ambako nilivyozoea kuharibu kule.
Yeah. Sawa. Mm.
Umeona?
Okay.
Na mimi sijui nilikuwa na ujasiri gani bana. Nikaanza na mimi kuyashikashika tu sasa. Yaani nimekuwa na kama vile na kaujasiri fulani tu hivi.
Yeah.
Nikaanza kuyashikashika pale. Huku na yenyewe ananilambalamba hivi, ananilambalamba, yananilambalamba, mara anataka na kulambalamba mpaka huku, na yanambalamba mpaka mgongoni. Yaani yote yananilambalamba, yani nikawa ni mate tu sasa, yani nalambalamba tu hivi, nalambalamba tu hivi. Sasa hata ile kupiga hivi hivi unaogopa hivi, unaogopa labda linaweza likaniuma.
Ah, okay. Eh.
Haya.
Mm.
Sasa kushtukizia
Mm.
Nilihangaika nayo sana hiyo, yani yalinihangaisha sana hiyo staili ambayo nilishindwa kuelewa.
Sawa.
Umeona?
Okay.
Karibia masaa 3, ilikuwa saa 9 mpaka ikafika saa 10. Umeona?
Mm.
Asi kushtukizia yakaja sasa yakanilalia yote zile fisi.
Okay. Mm.
Fisi mjomba, ambapo unaijua kabisa fisi, ukutane na fisi we ubaki.
Eh. Aha.
Fisi inavyoijua inakula hadi mfupa. Umeona?
Sawa.
Ubaki.
Mm.
Sasa kushtukizia bana ile fisi moja nilivyokuwa mimi nimekaa hivi mbele nimeangalia, ikazunguka ikaja huku ikanitegea kitako.
Mm. Mm. Aha.
Yaani ilikuja ikazunguka huku kinyume nyume ikaja na kitako hivi mpaka pale karibu na ofisi yangu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Tena ikawa inanisogelea kabisa mpaka inanisogelea kabisa inanisogelea kabisa hivi. Nikasema
Mm.
si ndio mitihani.
Okay.
Inanisogelea kabisa. Nikainuka.
Okay.
Na hivyo niinuka nikawa nalishikashika na mimi hivi, ni ile kwa woga tu ninashikashika tu hivi. Tayari likashanisogelea kabisa mpaka ofisini. Nikapiga show. Umeona? Sikufichi mjomba, nakwambia ukweli. Nikapiga show.
Okay.
Umeona? Asi ile kupiga show tu kidogo kidogo tu hivi, yani kama vile yani umemaliza tu kunywa maji ya kunywa tu hivi, ndio nashusha kikombe hivi. Hii na yenyewe ikaja.
Nyingine?
Na yenyewe hivyo hivyo kwa staili ile ile.
Eh.
Umeona?
Mm.
Nikapiga na yenyewe hapo hapo. Naone.
Okay.
Nilivyomaliza kufanya navyo vile.
Mm.
Kushtukizana yenyewe ikainuka ile nyingine. Zikaanza kunizunguka hivi zote mbili, zimetangulizana zinanizunguka hivi.
Eh.
Zinanizunguka hivi.
Mm.
Nikashtukizia tu zimepotea. Sikuona.
Sawa. Sasa kwa nini uliamua kufanya kile kitendo? Kwani mzee alikupa hayo maelekezo?
Mzee hakunipa yale maelekezo
Mm.
ila bali kwa mimi na mambo niliyoyapitia kule nyuma nilijua labda ndio yale yale tu.
Mm. Eh. Aha.
Umeona kwamba utakachokutana nacho huko
Eh.
ni huko huko. Sababu aliniambia wewe kule ukifika utakutana tu na vitu lakini utamalizana navyo sio vibaya.
Eh.
Ni wewe mwenyewe. Nikamuuliza ni vitu gani, akaniambia we nenda tu. Sasa ndivyo hivyo nikaanza kukutana navyo.
Ah.
Umeona?
Mm.
Sasa ningefanyaje? Sina la kufanya sababu mimi mwenyewe nahisi pale hata nikisema toka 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 nakuwa nahisi labda inaweza yakaniuma.
Mm. Mm.
Umeona?
Eh.
Nikawa na ile hofu sasa.
Eh.
Kutukizia yakawa yameshaondoka. Naona kumesha kucha sasa hapo.
Aha. Okay.
Umeona? Asi kulikuwa tena na limuembe lile lile, ikabidi nikimbilie humo.
Sawa.
Asi ilivyofika kwenye saa 7 mchana hivi nikapata kiu cha maji sana.
Mm.
Sababu hizo siku mbili zote nilikuwa sijanywa maji wala hata kula.
Mm. Yeah.
Umeona? Sasa sehemu fulani hivi kulikuwa na kamtaro kanapita maji hivi kwenye kaburi kaburi hivi, alikuwa anatoka juu.
Mm.
Ndio nikashuka pale nikanywa maji yale.
Yeah. Mm.
Ila sasa ile pale naenda kuchota hivi maji hivi, nikanywa mara ya kwanza. Ile kuchota maji kunywa mara ya pili hivi, ikatoka joka kubwa, nyoka ina ikanifuata kabisa kama inataka kuniuma hivi, nikaruka.
Hey.
Niliporuka nikapiga mwana, muone.
Mm. Mm.
Nikarudi tena.
Yeah.
Likapotea.
Okay.
Sikuliona tena lilikoishiria. Yaani kwenye yale yale maji yale yale.
Eh.
Muone.
Mm.
Nikawa nasema hii ni mitihani gani mimi ninayoifuata? Muone.
Mhm.
Nikaona hapana. Nikarudi sasa tena kwenye mwembe.
Okay.
Nilivyorudi kwenye mwembe, jamaa yangu,
Mm. Mm.
kulivyokucha usiku sasa,
Eh.
nikaenda tena kumalizia zoezi siku ya tatu hiyo.
Sawa.
Sasa hiyo siku ya tatu mjomba, ndio nilivyofika kuwa pale, nimefika tena nimekaa kwenye ile kaburi.
Mm. Eh.
Mjomba, alikuja nyoka mkubwa mno, nyoka mkubwa mjomba, ambaye mimi sijawahi kumuona.
Ni size gani?
Yaani yule nyoka, unaona hizi chatu chatu, ulikuwa ni mzigo kabisa wa hivi mzigo, sababu chatu aga anakuaga kabisa, anakuwa mkubwa wa hivi.
Eh. Eh. Mm. Okay. Eh.
Umeona?
Eh.
Sikujua hata limetokea wapi bana lile joka. Mimi nilikuwa nimekaa hivi, nikashtukizia tu Limeshakuja
Mm.
nikataka kama kwa linapita humu, nang'ang'aniza kupita humu kwenye suruali humu, ndiingie humu, nikataka kuruka.
Eh. Eh. Eh.
Nilivyotaka kuruka nikachomoa kichwa, nikasimama hivi.
Mm.
Nikatetemeka.
Mm.
Nikatetemeka, yani nikatetemeka mjomba, nikakaa kabisa hapo hapo kama vile nataka kufa. Muone.
Okay.
Nikasema nikasimama hivi, nikachama mdomo kabisa.
Mm.
Likanifuata, likanizunguka hivi, likawa linanizunguka hivi, likanizunguka mpaka mwili yote hivi.
Mm. Mm.
Alafu kile kichwa sasa ndio kikasimamia hapa, ile joka ile.
Okay. Eh.
Sasa na mimi sasa nikawa sasa sina balance tena yoyote sasa pale, yaani niko hivi limenibana hivi.
Eh.
Umeona?
Mm.
Nikaona hapa sasa kazi ndogo, nifanyeje? Labda nijaribu kujikakamua hivi.
Eh.
Stoki limeshanibana na pamoja na miguu.
Mm. Okay.
Umeona? Huku sasa ulimi wake cheki. Ulimi wake huko hapa kwenye uso waga kuna vile linatoaga tuulimi hivi tu, kama mbele tunafanya fanya hivi.
Eh.
Tunafanya tutakuwa tunanifanya fanya sasa tule tuulimi hivi tunanifanya yani sasa mimi kanapokuja hivi mzee, yani nataka kuzimia kabisa, yani nakuja hivi kabisa, yani nakuja hivi nanifanya fanya hivi.
Eh.
Mzee nikavumilia bana.
Eh.
Nilivyovumilia nikaona nikajikunjurua.
Mm.
Nilivyojikunjurua nikaona linaondoka hilo. Sikuona hata liko ishiria ni wapi. Nikaishiria tu nikaliona hilo kwenye manyasi hilo.
Mm. Mm.
Nikawa nimeendelea kukaa pale na bado nimepigwa butwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa nilivyokuwa nimepigwa butwa pale,
Mm.
Kushtukizia zikaja mbwa hizo.
Mbili.
Mbwa kama mbwa kabisa, mbwa.
Mhm.
Mbwa
Mm.
zote za kiume zimekuja zimesala.
Eh.
Umeona?
Mm.
Zilivyokuja zimesala zile mbwa kwanza zilifika. Kwanza ikabidi nilale pale pale kwenye kaburi sasa. Basi kama nakufa nife tu. Nikafanya kabisa hivi, zilikuwa zinanilamba lamba kama vile zinaniuma, zinafanya hivi yani kama vile kama zinaniuma hivi. Yani hivyo hivyo tuna mjomba niliteseka eti.
Okay.
Zilinitesa zile umbwa. Zilinitesa karibia masaa matatu.
Mm.
Yani kama inaniuma inaniachia, yani kiniuma huku nastuka, yani hivyo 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 hivyo.
Mm.
Nikaona sasa bongo ngoja nitulie tu.
Eh.
Nimeshataka mwenyewe, basi itakayokuwa iwe. Kama huyu mzee naye amekuja kuniuza basi muone.
Okay. Okay.
Nikawa nimetulia, zile umbo kushtukizia zikalala pembeni, moja ikalala huku, nyingine ikalala kwa huku juu ya kaburi hapo hapo.
Ah.
Umeona, zikawa zitulia kabisa.
Aha. Eh.
Umeona?
Mm.
Nilivyokuwa nimekaa nimetulia hivi, nimekaa siongei. Siongei kabisa.
Mm.
Kushtukizia nikaona mtu mmoja mrefu yuko kwa mbele kama kule kasimama, linakuja linanisogelea, linakuja, si ulikuwa ni mbalamwezi, ina maana naona kila kitu.
Mm. Mm. Eh. Eh. Sawa.
Likaja linanisogelea, linanisogelea, lirefu.
Mm.
Ina maana sisi kule kabila yetu sisi Wasukuma, sawa, kitu kama kile kirefu tunaitaga kabeba.
Eh. Kabeba.
Kabeba.
Aha.
Unaona, ndio kikabila yetu kule, ila kikabila nyingine sifahamu.
Sawa.
Umeona? Likaja mpaka pale likainama hivi. Yaani lilivyoinama hivi linaniangalia hivi.
Eh.
Sasa nilivyokuwa nimekaa hivi, likanishika hivi, likaniinua, yaani likanipeleka kabisa mpaka juu hivi, nikabaki kabisa nimeelea juu hivi. Zile zile umbwa ziko pale pale zimelala.
Okay.
Umeona?
Eh.
Likaniinua mpaka juu, likawa linafanya hivi, linaniangalia hivi, linafanya hivi, linaniangalia hivi hivi.
Eh.
Likamaliza likanirudisha chini hivi.
Mm.
Lilivyonirudisha chini, nikadondoka tena, nikakaa. Yani sasa miguu imeshakufa, yani ni kiwewe tu nafanya hivi sasa, leo nakufa nakufa, miguu tu iko hivi.
Eh.
Kushtukizia tu sijakaa sawa, ile ile likabeba likanipa, likaja na sahani, lilikuwa lina kumbe lina sahani mkononi, sahani ya chuma.
Eh. Okay.
Okay.
Umeelewa? Na maana ile sahani ya chuma likaja, lilivyomaliza sasa kunishusha hivi, likainama likanipa ile sahani ya chuma.
Mm. Mm. Okay.
Unaona ile sahani ya chuma kulikuwa na mavyakula vyakula kama mamifupa mifupa, manyama nyama, yani kama vile mabaki yaliyokuwa yamebaki, yameliwa yamebaki.
Mm. Yeah.
Sasa nilivyoweka pale chini, hii umbwa nyingine ikaja ikainuka na hii nyingine ikaja ikainuka, zikasimama zote mbele yangu, zikawa zinaniangalia hivi.
Mm. Okay.
Sasa mimi sasa tena akili ya umbwa, nakuwa naangalia umbwa, naliangalia hivi. Sasa mimi nikajiongeza labda linanipa kula.
Yeah. Ehe.
Umeona?
Yeah.
Nikajiongeza labda napewa nile.
Ehe.
Mjomba nikaanza kula bana. Nikaanza kula. Sasa ninavyokula sioni mfupa, sioni mnofu wala hata nini, ni mifupa mifupa tu, mifupa mifupa tu, ni ya nyama nyama, mifupa mifupa tu.
Mm. Yeah. Okay. Yeah.
Sasa jinsi ninavyokuwa nachukua kamoja hivi, umbwa na zenyewe zinafanyaje?
Mm.
Umbwa na zenyewe zinachukua, zinakula. Na umbwa na zenyewe zinachukua, zinakula. Mpaka ile sahani ikaisha.
Okay.
Ilivyoisha, ilivyomaliza tu kuisha hivi, nikaona tu ile umbwa imechukua ile sahani ikauma mdomoni.
Ah.
Hizo zikakimbia na zikaondoka.
Zikaondoka.
Kushtukizia tu na ili likabeba sasa.
Yeah.
Yaani hata nakuwa nageuka hivi sikuliona tena.
Yeah.
Njomba nikabaki tu sasa na mshangao. Sasa kulivyokucha asubuhi, ndio nikasema sasa hapa mtihani alionipa mzee naona labda nimeumaliza.
Yeah. Yeah. Okay.
Muone.
Mm.
Ndio ikabidi nirudi sasa kwa mzee.
Ah, kwa mzee.
Umeona bwana?
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi jamani, mimi nilikuwa naomba kwa leo hem tuishie hapa.
Yeah. Yeah.
Sababu
Yeah.
kipindi changu hichi ni chetu wote.
Mm. Yeah.
Sababu na mimi mnipe hata kama siku mbili hivi nijaribu hata kutafuta riziki.
Mm.
Sababu hata na mimi mazingira ambayo bado ninayoishi na mazingira magumu sana.
Ah, okay.
Naona sababu mazingira nilionayo, kwanza kula tu penyewe ni shida.
Mm.
Hasa vyumba vyenyewe tunaishi vyumba vya watu vya kupanga.
Okay. Yeah.
Nadaiwa kodi ya nyumba, kama sasa hivi kodi ya nyumba imeisha.
Mm.
Haya, kazi yenyewe ninayoifanya haikizi kabisa mahitaji ambayo nilionayo kwa sasa.
Yeah.
Unapata labda kazi shilingi 5,000, unapata sana labda 10,000.
Mm.
Unafika tu nyumbani naishia tu mazingira ya kawaida.
10,000 unapata kila siku?
Hapana.
Ah.
Yaani naweza hiyo 10,000 naweza nikaipata hata ndani ya siku tatu au siku nne, na hapo nilipo hiyo 10,000 unakuta naitunza tunza hata 3,000, 2,000, naona 1,000 mpaka naikamilisha hiyo 10,000.
Yeah. Mm.
Sababu sasa hivi kazi maalum sina.
Ah. Uliniambia pia unadaiwa kodi.
Kodi ya nyumba nadaiwa mpaka sasa.
Kwa mwezi ni bei gani?
Kwa mwezi mimi nalipaga shilingi 15,000 kwa mwezi.
15,000.
Ila pale nilipopanga waga wanapenda nilipe miezi 6 yote.
Yeah.
Naona ila hii miezi mingine hawapendi kuchukua.
Miezi 6 yote. Ah, okay.
Naona naona
Kwa miezi 6 inakuwa ni kama bei gani?
miezi 6 inakuwa kama miezi miwili ni 30, miezi miwili tena 30, 60, miezi 6 90,000.
Kwa 90,000. Ah, ndio ambao umekosa.
Naona ndio ambayo nimekosa.
Ah, sawa.
Naona
Sasa watu wanakutazama hapa. Labda unawaambiaje wa kusupport nini?
mimi kwa kweli kwa kipindi hichi nilicho nacho kweli na kipindi kigumu sana.
Yeah. Mm.
Ila nilichokuwa naomba jamani, mnisapoti kwa maisha ni ambayo niliowaelezea.
Okay. Mm.
Nadhani mmenisikia wengi.
Yeah.
Muone mwenye kuwa na huruma na mimi basi atanisaidia chochote alichonacho, kiwe kidogo kiwe kikubwa.
Mm. Mm.
Nashukuru Mungu, chochote upewacho mshukuru Mungu, sababu mambo yote niliyokuwa nafanya hayaendi vizuri kabisa kwangu.
Mm. Ah. Sawa.
Naona
Basi sawa. Kwa sasa kama mlivyosikia ndugu yetu hapa Wamayo, simulizi yake ni nzuri, lakini sasa anashindwa kuendelea kwa sababu hana kipato. Inabidi kwanza atafute hela kwa ajili ya kukizi vitu vingine hapo. Kwa hiyo sasa kama wadau, mashabiki, wapenzi wa channel hii, kwa hiyo tumsupport basi kwa chochote ulicho nacho, ili tuweze kuendelea kufanya naye kipindi, ili sasa asitumie muda huo tena kwenda kutafuta fedha kwa ajili ya kodi. Kwa hiyo umsaidie ili apate, tuendelee na kipindi hapa. Sasa namba ya simu si unayo?
Namba ya simu ipo Ngoja, hapana, haiko kichwani, ngoja nitaje.
Iko kichwani? Ah, basi sawa. Mimi nitaiweka kwenye screen watu waione.
Sawa.
Kwa hiyo namba yake nitaiweka kwenye screen hapa. Kwa hiyo utaweza na utamsupport. Imesajiliwa kwa nini?
Kwa imesajiliwa kwa NIDA
Kupokea pesa. Ah, kwa hiyo na pesa pia inapokea vizuri. Haya, sawa.
naona.